Amen. Tampa zawadi. Tampa zawadi. Tampa zawadi kweli kabisa. Atanunua angalau hata kama ni nusu kilo ya nyama. Amen. Okay, usiangalie Biblia eh? Maana tulisema na tukarudia. Aha. Yeah. Kuna amri moja Yesu alituachia, akasema ni rahisi sana, na nikasema ni rahisi kuliko iliyoandikwa katika Marko 12:30 hadi 31. Hiyo ya Marko 12:30 hadi 31 inasema, basi mpende Mungu Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili yafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa nikawaambia, to make it very simple, to make it very simple, Bwana alituachia. Kwa hizo kuliko useme hayo yote, sema tu haya maneno. Niambie ni maneno gani hayo na yatoka wapi? Ukisema nitakupa zawadi. Naona mkono Sharon ameinua wa kwanza. Let us be fair to her, maana ameinua mkono wa kwanza. Yes, Sharon. Yes, mpe mic. Hallelujah. Hii ni ya kumotivate watu. Tukitoka hapa tutafakari neno la Mungu. Yes.
First John 3:22 to 23.
Aha.
And it says, this is the commandment to believe in the name of His Son Jesus Christ and to love one another.
Yes. Aha. Amen. Amepata. Bwana apewe sifa. So tukimaliza ibada utakuja nikupe, maana iko kwa hii simu yangu. Haleluya. Umake sure umeniona pale. Si ameshika? Naona kuna watu walikuwa wanashika karibu waseme. Naona dada Janet alikuwa very ready. Naona nikawa Kevin angepata. Naona labda Edu, I don't know. I don't know, watu walikuwa amri ni hiyo tu moja. Bwana akasema amini jina la nani? La Yesu. Sema amini jina la Yesu.
Amini jina la
Amini jina la Yesu na mpendane ninyi kwa ninyi. Believe the name of Jesus. Believe the name of Jesus and love one another. Hiyo ni First John 3:22 and 23. Sasa si imeingia hapa bado, nikiuliza next week hiyo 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 swali nisema mtu mwingine mtaanguka. Haya, zawadi ya mwisho ikuwe niongeze ka moja. Hii nataka tu niambie, fungeni vitabu, naona msifungue. Fungeni vitabu, watoto wa Mungu. Haya, uniambie tu mstari, nitasema tu. Aha. Kwa kutenda mema na kushirikiana twatoa sadaka ambazo ndizo zinazompendeza Mungu. Kutenda mema, kushirikiana, iko kitabu gani? Wapi? Na nilisema hata asubuhi. Yes, naona Francis ameinua mkono. Yes, ndugu Francis.
Ibrania 13 mstari wa 15
Ehe, mstari wa 15 hadi
hadi 16.
Amen. Unione baada ya ibada. Tumpe Bwana 15 nasema tumtolee Bwana dhabihu ya vinywa vyetu, the sacrifice of our lips, yani kumshukuru, sio? Hiyo ni Hebrews 13:15. 13:16 ikasema kwa kutenda mema na kushirikiana.
Kushirikiana.
Bwana awabariki sana, tuwapigie makofi hawa wawili. So our brother Francis, our sister Sharon carries the day. Nataka kushukuru Mungu kwa Wale waliojitolea kutenda mema wiki hii wakafanya kazi katika mazingira yetu kanisani, kumeng'ara. Kulikuwa kuna kaa vibaya, kumbe hilo neno lilifanya kazi ndani yao. Bwana aliyewaona wakifanya hiyo kazi kwa siri akawazawadi kwa wazi. Amen. Awabariki waliofanya kazi hiyo, sio kazi rahisi. Bwana wabariki sana, na wote wanaofanya kazi hapa kujitolea, Bwana wabariki. Nataka kushukuru kwa dada Hilda kujitolea kwenda katika mkutano wa Praise and Worship Leaders, ijapokuwa nilitaka wengi muende, sijui kwa nini hamkuenda, sijui kwa nini mmoja tu, sijui, lakini Bwana bariki yule aliyeenda. La mwisho, ibada ya vijana tarehe 19 Jumapili na mbili zinazokuja, ibada ya vijana wataongoza kila kitu kuanzia asubuhi hata kumaliza ibada, wapate kuendelea kujiandaa. Bwana wabariki sana. Amen. Happy Easter kila mmoja wetu. Situsalimiane sasa hivi. Happy Easter. Yes, kesho ni Easter Monday, sikukuu ya ufufuo wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na jambo hili linafanya tufurahi na tushukuru. Isingelikuwa ni kifo na ufufuo wa Yesu, tusingelikuwa hapa siku ya leo. Asante Yesu kwa kutuhurumia na kutuokoa kwa sababu ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nataka tushukuru tu leo. Amen. Sijui mwenye atapiga chombo ili tuimbe katikati tunapohubiri kwa jina la Yesu. Nataka tusome neno ambalo linatoka kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11. Kitabu cha pili tutasoma Waibrania 10. Hebu andika kwanza. Andika kwanza ndio iwapo nitakuuliza swali next week. Tunasoma Waibrania, Mambo ya Walawi 17:11. Okay. Somo la pili Waibrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waibrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kisha tutaruka hapo tuelekee mstari wa 14. Tuelekee mstari wa 14, Waibrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kisha tuelekee mstari wa 14. Kitabu cha tatu Waibrania 9:22. Waibrania 9:22. Alafu turuke tuende mstari wa 27. Okay. Alafu kama muda utaturuhusu tutasoma Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 3 hadi 4, alafu tutakuwa tunamaliza. Bwana asifiwe. Lengo la somo letu hili, maana halisi ya Pasaka. Maana halisi ya Pasaka. Sema maana halisi ya Pasaka. Ya, hilo ndilo somo la siku ya leo, na linakuja kwa sababu tuko katika hali ya Pasaka, yaani kifo na kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Tukishamaliza haya tutaomba na tutashukuru Mungu, tutafanya maombezi ya mahitaji na tushukuru Mungu kwa yale ametenda katikati ya wiki. Amen. Yes. So can you just play the tune? Kabla we just share, I want us to just thank the Lord, just thank the Lord in your heart kwa sababu ya damu inayotolewa kwa sababu yetu. Sipati patanishwa ila damu Dawa ya makosa ya kunitakasa
Ila damu yake Yesu.
Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa
Ila damu yake
Sema hakuna, hakuna
kabisa
kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa
Ila damu yake Yesu.
Katika hali hiyo, kama tumekaa kwa dakika moja, mshukuru Bwana kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi na makosa yetu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you for the remission of sin. Thank you for the blood of the sacrifice of the Lamb of God who is without spot. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu, asante Yesu kwa kutusamehe dhambi na makosa yetu. Damu hiyo ikatutakase mchana wa leo. Damu hiyo ikatufanye kuwa wapya siku ya leo tunaposherehekea siku ya kufufuka kwako siku ya leo. Umefufuka kutoka kwa wafu siku ya leo, tukawe wapya tena. Huisha nafsi zetu, huisha roho zetu, huisha nia yetu, fanya upya mawazo yetu, karibisha uhusiano wetu nawe Mfalme. Thank you, Jesus. Tufanye upya nguvu ya kuamini kwetu, tupe ujasiri mpya ndani yako Yesu. Dhihirisha jina la Baba yako ndani yetu, Mwokozi wetu. Dhihirisha jina lake yeye aliye wa juu ndani ya kila mmoja wetu. Badilisha huzuni yetu ikawe furaha, badilisha machozi yetu ikawe kicheko. Ondoa masikitiko yetu Yesu, ondoa dhiki na magonjwa yetu Mwokozi wetu. Chochote ambacho kilijipanda ndani yetu kikaondoke. Iwapo kuna mtu aliye mgonjwa katikati yetu, neno linapoendelea kusemwa mahali hapa, akapate afueni na akapone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akapate afya kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, Lord. Oh, narejesha sifa we
Mwokozi, nimekombolewa. Haleluya.
Ni yale maneno tunayoyakiri yanayofanya tusimame mbele za Bwana. Haleluya. Maisha ya Kristo ni maisha ya kukiri kile ambacho kilifanyika ndani yake kupitia kwa damu ya ukombozi. Maisha ya Kristo ni ya kukiri kile Bwana amenena kupitia kwa neno lake. Maombi ya Kristo mengi ni kukiri yale yaliyoandikwa. Maombi ya Wakristo sana sana ni kukiri yale yaliyoandikwa, ukayaseme na ukashukuru Mungu nayo. So tunapoimba wimbo kama huo, tunakiri yale ambayo tunaenda kusema kwa dakika chache mahali hapo. Number 1, hiyo Leviticus chapter 17 verse 11, tusomewe Mambo ya Walawi 17 mstari ule wa 11, 17:11. Mambo ya Walawi 17:11.
Nasema hivi:
Yes.
kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu. Please underline those words. Uhai wa mwili ukatika hiyo damu. Aha.
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu,
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Haleluya.
Amen.
Lengo la somo nikasema maana halisi ya Pasaka ama maana ya kweli ya Pasaka. Pasipo uhai wa mwili uko katika damu ya kiumbe chochote kile. Bwana asifiwe. Please, sitanena kwa muda mrefu, tega sikio tu. Uhai wa kitu uko katika damu ya hicho kitu. Ukitoa damu kwa chochote kile ni sawasawa na umetoa uhai wa hicho kitu. Wanaopenda kupigana vita na kutoana damu, sikia, ukimtoa mtu damu imwagike chini, sawasawa na maandiko yanavyosema, uhai wa kitu uko katika damu ya hicho kitu. Na ndio maana tulisema Bwana tuondolee roho ya hasira inayozidi mipaka, inayoitwa ghadhabu, hasira, kwa sababu kuna hatari ya mtu kumwaga damu ya mtu mwingine, kwa sababu uhai wa kitu umo katika damu ya hicho, ama kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu. So Bwana anasema, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Yaani juu ya madhabahu ametoa damu. Ametoa damu. Kwa nini? Kwa nini ametoa damu juu ya madhabahu? Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kufanya upatanisho kwa sababu ya nafsi zetu zilizopotea. Hakuna upatanisho bila damu kumwagika. Kwa ufupi ni hayo tu. Hivyo ndio mstari huu unasema hakuna upatanisho bila damu kumwagika. Bila damu kumwagika. Yaani katika Ukristo tu ndio tunaamini hakuna awezaye kupatanishwa na Mungu bila damu kumwagika. Bila damu kumwagika hakuna upatanisho wa wanadamu na Mungu. So Bwana anasema kwa hivyo amewapatia damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Hakuna msamaha bila damu kumwagika. Na ndiyo maana ilibidi damu ya Yesu imwagike ili kuwe upatanisho. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sitaki tuende pale, Mwanzo 3:21, 23, tusiende pale kwa kuwa muda.
Wakati hawa wawili walipojiona wako uchi, unaweza andika tu Mwanzo 3:21 hadi 23. Walipojiona wako uchi, Mwanzo 3:21 hadi 23. Walipojiona wako uchi, Bwana Mungu akawavisha, Bwana Mungu akachinja for the first time mwanakondoo asiyekuwa na makosa akauawa, ili ngozi ya yule kondoo ukafunika uchi wao Adamu na Hawa. Wakafunikwa uchi wao, maana walijaribu kujifunika matawi, lakini matawi hayakuwasitiri. Wakafunikwa na ngozi ya mnyama. Kwa hivyo mnyama asiyekuwa na hatia akafa kwa sababu ya makosa ya mwingine. Haleluya. Kondoo akakufa kwa sababu ya makosa ya mwingine. Kondoo asiyekuwa na makosa akauawa, akakuwa wa kwanza kufa. Kondoo ndiye alikuwa wa kwanza kufa ili ngozi yake ifunike hawa wanadamu, uchi wao wa dhambi usipate kuonekana tena. Bwana apewe sifa. So huyo kondoo mnyama huyo aliyechinjwa ili ngozi yake iwafunike Adamu na Hawa ni picha ya Mwokozi atakayekuja miaka mingi baadaye, kwa kuwa mpango wa wokovu ulikuwa tangu mwanzo. Kabla misingi ya dunia haijawekwa, Mungu alikuwa amepanga jinsi mwanadamu atakavyookolewa, maana alijua mwanadamu ataanguka kwenye dhambi. Haikuwa jambo la dharura Yesu kutumwa. Mungu alipanga tangu mwanzo, kabla misingi ya dunia haijakuja. Yesu alikuwa amechinjwa kutoka mbinguni ili atakapokuja duniani asulubiwe. Sasa asulubiwa na wanadamu, kwa sababu Mungu alipanga hivyo tangu mwanzo. Yesu kuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu haikuwa hatua ya udharura ya kuokoa hali imeharibika, bali Mungu alipanga hayo tangu kule mwanzo, kabla misingi ya dunia haijawekwa, kwamba mmoja aitwaye mwana kondoo wa Mungu atachinjwa kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Sema amen. Amen. Haya, twende Waibrania 10, Waibrania 10 mstari wa kwanza hadi 4. Hebrews 10. Thank you, Jesus. Hebrews 10, Hebrews 10. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maana ya Pasaka ndilo somo letu. Waibrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Aha.
Inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Hiyo mstari inanena kuhusu udhaifu wa sheria ama Torati, kwamba ni kivuli cha mambo mazuri yatakayokuja, ili mshika Torati asijidai na kushika Torati kwake. Torati ni kivuli cha mambo mazuri yanayokuja. So wale waliokuwa wanatoa dhabihu haikuwakamilisha wale waliokaribia, bali iliwafanya wajione wenye dhambi wakati wote. Mstari wa pili, kama ndivyo,
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Katika Torati walikuwa wanatoa mbuzi na kondoo ili watakaswe, ili dhambi zao zifunikwe, kama vile uchi wa Adamu na Hawa ulifunikwa na vazi la mnyama. Katika Torati, Katika sheria, ili mtu afunikwe makosa, walitoa mbuzi na kondoo kila mwaka, mbuzi na kondoo kila mwaka. Lakini kutoa kwao mbuzi na kondoo kila mwaka hakukuwapatia dhamira iliyo safi mbele za Mungu, haikuwafanya wawe wakamilifu, kwa sababu anauliza, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kama dhabihu walizotoa za wanyama zingekuwa kamilifu, si wangewacha kuzitoa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kama dhabihu walizokuwa wanatoa zilikuwa zimekamilika, wasingeendelea kutoa kila mwaka kama ilikuwa kamili. Lakini walitoa kila mwaka, maana dhabihu hizo hazikukamilika. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Shida ni kwamba katika dhabihu watu wale wa zamani walitoa, watu wa taratibu wa sheria walizotoa, wademo wanatoa, zilikuwa na kumbukumbu la dhambi. Demo wanatoa mbuzi ili makosa yao yafunikwe. Demo wanatoa kondoo ili makosa yao yafunikwe. Demo wanatoa mafahali ya ng'ombe wazito ndio dhambi zao zifunikwe. Wanatoka na dhamiri isiyo safi mbele ya Mungu bado. Hata kama wametoa hizo kila siku, dhamiri zao hazijawekwa safi mbele za Bwana. Sema dhamiri zao zilibaki kuwa na giza ya wakati wote, hata kama mbuzi, imagine wanatoa mbuzi kila siku, lakini ukitoka hapo dhamiri, yule mtu wa ndani anayekuzungumzia anabaki kuwa na giza bado, hazijafanya mtu awe na dhamiri iliyo safi mbele ya Mungu. Watoto wa Mungu, sikieni, kinachotufanya tuje hapa tushirikiane na kutenda mema ni kwa sababu tuna dhamiri iliyo safi mbele ya Mungu, kwamba kabisa dhambi zetu tumesamehewa. Kile kinachofanya tuimbe wimbo kama huo kwamba tunarejesha sifa kwa Mungu ni kwa sababu tuko na dhamiri iliyo safi isiyotushtaki kwamba kabisa dhambi zangu, dhambi zako umesamehewa. Mstari wa mwisho, mstari wa 4 pale.
Mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Rudia tena, maana
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
watoto wa Mungu sikieni, hata tukiomba tukielekea Mlima Kenya na tutoe mambuzi na tutoe mafahali na tutoe makondoo ya rangi moja, dhabihu ya mbuzi, dhabihu ya kondoo, dhabihu ya mafahali haiwezekani kuondoa makosa na dhambi. In fact, mnapotoa hizo mambuzi mnawashwa tamaa tu ya waume kuoa wake wengi. Ni kuoa tu. Ukisikia mtu ambaye anaanza kusema amerudi katika mila na tamaduni za kuchinjia Mungu ili atoe madhabihu, huyo mtu ukimchunguza vizuri ako na zaidi ya wake wawili, anaelekea kupata wake wawili. Maana inaamsha hisia. Maana ukila nyama kuna mhemko wa mwili kutamani kupata mwanamke mwingine. Kwa hivyo hii kutoa mbuzi na kondoo haiondoi dhamiri, inatia giza. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa nini? Dhambi. Mtu asije kukudanganya aseme hujatoa mbuzi ya fulani, sijui hujatoa kondoo ya wapi. Hizo chinjeni kama chakula, lakini haiwezekani damu ya kondoo ama mbuzi ikaondoe giza ndani ya moyo wa mwanadamu. Mstari wa mwingine unaokuja, enda 27, 10:27 hapo chini, 27.
Waebrania 10:27.
Anza na 22 kwanza, 22.
22 inasema, atukaribie wenye moyo wa kweli
Na tukaribie wenye moyo wa kweli
kwa utimilifu wa imani,
kwa utimilifu wa imani,
hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya,
hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya,
tumeoshwa miili kwa maji safi.
tumeoshwa mwili kwa maji safi. Haleluya.
Amen.
Thank you Lord. Haya. Haya, enda sasa mstari wa 27. 27.
27 inasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Wale wapingao nini? Wale wapingao wokovu unaotokana na dhabihu ya damu ya Yesu. Kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kwa kuwala wale wapingao. Wanapinga nini? Dhabihu iliyotolewa na damu ya Yesu Kristo. So maana halisi ya Pasaka ni damu inayomwagika msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndio maana halisi ya Pasaka, damu inayomwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Bila kumwagika damu haiwezekani msamaha. Soma Waibrania 9, rudi hapo tu nyuma kidogo. Waibrania 9 na mstari wa 22. Waibrania 9 na mstari wa 22.
Nasema hivi, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo
pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Si tumeanza kusema hayo?
na
Pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Ya, ndio maana tumeimba hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dhambi.
Hakuna ingine, hakuna. Thank you Lord. Hapo hapo 9:27, hapo chini 27.
27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Sasa hukumu itawapata wote ambao hawakuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Hukumu itawapata wote ambao hawakuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tumesikia katika Torati vitu vyote hutakaswa kwa kuoshwa kwa damu. Katika Torati walikuwa vitu kanisani, katika madhabahu walikuwa wanatakasa vitu vile vinatumika hapo kwa madhabahu, wanavitakasa kwa damu ya wanyama katika Torati, kwa sababu walijua ijapokuwa sio ukamilifu wa utakaso, bila kumwagika damu hakuna ondoleo. Bila kumwagika damu hakuna ondoleo. So mstari wa second to last ni hiyo Hebrews chapter 10 verse 14. Hebrews chapter 10 verse 14. Thank you Lord.
Waibrania 10 mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Sasa kuliko ushinde ukitoa fahali na kondoo na mbuzi kila mwaka, na kile unapotoa dhamiri ya makosa na dhambi haitoki. Sasa Bwana akasema hayo yaliyofanywa zamani yalikuwa kivuli ya mambo mazuri yanayokuja katika Kristo Yesu, na mambo mazuri ndiyo haya. Maana kwa toleo moja, toleo gani? La damu Ya Yesu Kristo, hiyo toleo moja tu amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Sema nimekamilishwa. Sema nimekamilishwa. Sema kama unaamini, nimekamilishwa milele kwa kutakaswa na damu ya Yesu.
Nimekamilishwa, nimekamilishwa milele kwa kutakaswa na damu ya Yesu.
Nimekamilishwa milele kwa kutakaswa na damu ya Yesu.
Nimekamilishwa milele kwa kutakaswa na damu ya Yesu.
So hivyo ni kusema wale wote wametakaswa na damu ya Yesu wamekamilishwa. Biblia ya Kiingereza inasema, for by one offering he has perfected forever them that are being sanctified. Kwa toleo moja tu amewakamilisha milele wote wanaotakaswa. Sasa sisi hatuwezi kupotea, maana tumetakaswa milele na milele. Hatuna dhamiri inayotushtaki ndani yetu, tumetakaswa milele. Hatuhitaji kuchinja kuku ili dhambi ziondoke. Hatuhitaji kuchinja mbuzi ili makosa na dhambi ziondoke. Hatuhitaji kuchinja kondoo ndio makosa na dhambi ziondoke. Kwa toleo moja ambalo tunasherehekea leo, anapofufuka Yesu, kumbukumbu ya kufufuka kwake, amekamilisha eternally them that are being sanctified. Haleluya. Niliwapa mfano kwa nikasema kile kinachotakaswa ni kile ambacho kimetolewa kwenye giza. Nikawapa mfano wa mafuta ya gari, petroli na diesel. Petroli inapochimbwa inakuwa chafu sana. Mahali petroli inachimbwa na diesel ni chafu sana, maana imechimbwa mahali kuna mizoga ya wanyama walikufa zamani. Huko chini ndio petroli huwa inatoka na ni nyeusi kama makaa, lakini ikitolewa inawekwa kwa lori. Kabla haijaletwa kwa hizi lori imeandikwa petroleum, inapelekwa mahali panaitwa refinery. Kule pipeline kuna refinery, inatakaswa hiyo crude oil inakuwa kama piwa, kama maji safi, inakuwa so clean kuliko maji, kiasi kwamba wanaweka rangi kidogo ili mtu asinywe akidhani kwamba anakunywa maji. Ile inayotakaswa kuwa safi ni ile inayotolewa kwa uchafu. Bwana asifiwe. Ile inayotakaswa ni ile inayookolewa. Mnashika hiyo? Yule anayetakaswa ni yule aliyeokolewa. Kama mtu hajaokolewa hawezi takaswa. Sisi tunatakaswa kila siku kwa kuwa tumetolewa kwa shimo ya giza, kwa toleo moja tu ya damu ya Yesu. By one sacrifice he has perfected forever them that have been sanctified. Kwa toleo moja amewakamilisha milele wao wanaotakaswa. Kwa hivyo tunatakaswa kila siku, na ndio maana tuko hapa tukisikia neno. Tunatakaswa kila siku kwa sababu tulitolewa kwa shimo ya giza. Tunatakaswa kila siku, tulikuwa tumepotea milele na milele na tukafa kwenye dhambi zetu. Yule anayetakaswa ni yule aliyetolewa kwa shimo la giza. Haleluya! Mmeshika hiyo? Ni kama mafuta yanatakaswa kwa kuwa yanatolewa kwa mashimo yaliyo na giza, sasa yanakuwa masafi. Sasa nasi tumetakaswa milele, tumekamilishwa milele, na ndio maana tunatakaswa ili atakapokuja Yesu tukajione, tukamuone, tukajione kama jinsi ambavyo tutamuona. Hiyo Hebrews 10:14, underline that word 10:14. Maana kwa toleo moja hatuhitaji Yesu akufe kila mwaka. Kwa hivyo hii ya juzi ya kubeba msalaba sio Yesu anasulubiwa, ni kumbukumbu ya yale yaliyofanyika. Yesu hahitaji kufa mara moja, alikufa mara moja ili aokoe watu wote watakaomwamini. Mstari wa mwisho sasa, nilisema 1 Corinthians 15:3. 1 Corinthians 15:3 and 4.
1 Corinthians 15:3 and 4.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3.
Haya maneno ndugu anaenda kusoma ndiyo maneno nilivyosema asubuhi yanayoandamana na Injili ya kweli. Baada ya kujua Pasaka maana yake ni nini, unapomhubiria mtu kama jinsi tutakavyoenda kuwahubiria watu kule nje, maneno ya habari njema hayafai kukosa matamko haya yaliyo katika 1 Corinthians 15:3 and 4. Soma.
Niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Umeanza kusoma verse 3. Kwa maana
Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
sasa Paulo asema niliwahubiria ninyi yale niliyosikia first hand. Niliwaletea moja kwa moja kama vile Bwana aliniambia niwaambie, si kuongeza jambo wala kutoa. Nilileta habari kama jinsi nilivyopokea habari hii. Na niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe,
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
zetu kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko. Amen. Unaona hapo pameandikwa kama yanenavyo maandiko.
Naam.
Yameandikwa hivyo kwa sababu wanajaribu kuquote the Old maandiko yanavyonena ni the Old Testament. So ukienda nyumbani usome Psalms chapter number 52, utapata yale maandiko hapo. Psalms chapter number 52 kama yanavyo maandiko hivyo. Psalms 52 ujaribu kusoma upate kuona maneno ya Yesu kufa yalikuwa yameshatabiriwa tangu mwanzo. Okay? Kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 4.
Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa,
Na ya kuwa alizikwa,
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
na kuwa alifufuka siku ya tatu, alikufa na akazikwa, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Maandiko.
Haleluya!
Amen.
Hapo ndipo habari njema huwa imejificha hapo. Na hayo maandiko yanayonukuliwa utayapata katika the Old Testament mahali kwingi. Moja yapo ukisoma kitabu cha Zaburi hata 53, 53 utasikia 51, anzia Zaburi 51 utasikia vile ambavyo Yesu alikufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, vile ambavyo ilipangwa na vile ambavyo manabii wa zamani walinena kuhusu kifo chake, yanavyosema maandiko, Zaburi 51 na Zaburi 53. Zaburi 51 na sana sana Zaburi 51, Zaburi 51 na pia Zaburi 53 kama yasemavyo maandiko. So wakati wote ukisoma Bible usikie kama vile maandiko yanavyosema, ujue yanasema kuhusu kitabu mojawapo ya the Old Testament. Okay? Yeah. Ukisikia Yesu akisema ama hamkusikia ilivyoandikwa, ujue ilivyoandikwa inamaanisha ilivyoandikwa zamani za Old Testament. Kwa hivyo huwezi sema Old Testament ni ya zamani istahili. Old Testament ndio inatupatia nuru inayokuja in the New Testament. Bwana abariki somo lake. So ni hivyo tu. So Pasaka ni hivi, lazima damu imwagike. Yeah. Kwa sababu katika Torati vitu vyote hutakaswa kwa kuoshwa kwa damu, na bila kumwagika damu hakuna msamaha. Kondoo aliuawa Akafa bure kwa makosa ambayo hakufanya, ili wanadamu hawa wawili wafunikwe uchi wao. Siku hii tunafunikwa uchi wa dhambi zetu kwa kumwamini Yesu. Tunafunikwa uchi wa mioyo yetu na dhambi zetu na makosa kwa kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu umefunikwa uchi wako. Na ukimwamini Yesu hautakuwa na dhamira ama dhamiri inayokushtaki uko na makosa wakati wote, kama ilivyokuwa siku zile za zamani, maana umefunikwa na damu ya Yesu na vazi la Yesu ndilo haki yako. Amen. Thank you, Jesus. So tunapotaja Pasaka ni lazima damu imwagike. Unapohubiria mtu Injili ni lazima uongee kuhusu kufa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu kama jinsi maandiko yanavyosema, kama yasemavyo maandiko. 1 Corinthians 15:3 and 4. Amen. Kuhubiria mtu wokovu si kumwambia ninakuona na nguo mpya, nakuona na V8, nakuona umehamia Runda. Kuongea kuhusu Injili ni vile ambavyo tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, lakini habari njema ni kwamba Yesu amekuwa dhabihu ya kwanza na ya mwisho kwa toleo moja tu. Hebrews chapter 10 verse 14, kwa toleo moja tu amewakamilisha wote wanaotakaswa. That is the good news. Tumesafishwa na hatuna dhamiri inayotushtaki tena. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Thank you, Lord. Asante Yesu. Asante Yesu kwa msamaha wa dhambi na makosa yetu. Asante kwa ufufuo. Kama jinsi Yesu alivyokufa, hesabuni nanyi pia mmekufa pamoja naye. Kama jinsi Yesu alivyozikwa, hesabuni pia mmezikwa pamoja naye. Kama jinsi Yesu alivyofufuka, hesabuni pia nanyi mmefufuka siku ya leo pamoja naye. Chochote ambacho kilimpata Yesu kilikupata wewe pia katika kuamini. Kwa hivyo amini, amini jina la Yesu, amini jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you, Lord. Asante Yesu. Mshukuru tu, mwambie Bwana asante kwa ufufuo. Kama jinsi ulivyofufuka, nimefufuka pamoja nawe, nitaishi nawe milele na milele. Asante Yesu kwa kuchukua makosa yangu na dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuchukua makosa na dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuchukua makosa na dhambi zangu. Sina dhamiri tena, sina dhamiri inayonihukumu. Kwa toleo moja la damu yako umewakamilisha milele wao wanaotakaswa. Kwa toleo moja hili la damu yako, uliye mtakatifu, uliye msafi, usiyekuwa na mawaa, usiyekuwa na uchafu wowote, umenikamilisha mimi, umekamilisha watu wako wale wote wanaoamini. Kwa dhabihu ya mbuzi na kondoo haingetosha mtu awaye yote awe mkamilifu, bali mtu akitoa mbuzi na kondoo anapatwa na dhamiri iliyo ya giza, anaingia kwenye dhambi kweli kweli. Asante kwa mwana kondoo. Shukuru Bwana kwa mwana kondoo asiyekuwa na hatia yoyote. Yesu haikustahili yeye afe, haikustahili Yesu afe, lakini alikufa kwa sababu Baba alijua mwanadamu ataokolewa tu kwa njia ya damu ya mwanaye. Haikustahili Yesu kufa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, wapendwa, kulingana na maandiko. Alizikwa na kafufuka siku ya tatu kulingana na maandiko. Haikumstahili yeye ateseke, haikumstahili yeye, maana yeye ni mtakatifu, hana mawaa, hana uchafu, hana dhambi hata moja. Alikufa kifo chetu ili mimi nawe tuwe huru. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asanti. Tupe Bwana dhabihu ya vinywa vyetu kumtukuza. Mpe Bwana dhabihu, mpe Bwana sadaka ya kinywa chako, mpe Bwana dhabihu ya kinywa chako, hata kumpa sifa, the sacrifice of your lips. Let the Lord be glorified. Let the Lord be glorified. Let the Lord be glorified. Asante kwa Pasaka ya mwaka wa 2026 Bwana. Asante kwa Pasaka ya mwaka huu. Tumekuja kukumbuka yale uliyotenda Mfalme.
Asante
Asanti, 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 asanti. Asanti, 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 asanti.
Thank you, Jesus.
Asanti, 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 asanti.
Thank you, Jesus.
Hakuna lolote tunaweza kukupatia Bwana.
Thank you, Jesus.
Tutakupatia nini na vitu vyote ni vyako?
Thank you, Jesus.
Hatuna lolote la kupatia, ila tunakupatia sadaka ya vinywa vyetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunasema asanti, tunasema asanti, tunasema asanti, tunasema asanti, tunasema ni asanti.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mwana kondoo wa Mungu, tunasema asanti.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Uchukuae dhambi za ulimwengu wote, tunasema asanti, tunasema asanti, tunasema asanti.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Pokea shukurani zetu mchana wa leo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus, thank you Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu
Ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nyeupe mno, uwe safi kwa damu ya sema kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya
Kondoo.
Je, mtoto wa Mungu, umeoshwa kwa damu ya kondoo? Tutoke hapa siku ya Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi wa 4, Tukiwa na dhamiri safi mbele za Bwana isiyotushtaki makosa yoyote, kwamba tumeoshwa sisi sote na damu ya mwana-kondoo aliyekufa kifo ambacho hakustahili kufa. Wakati watu wale wa zamani waliua ng'ombe, unajua uhai wa ng'ombe, uhai uliomo ndani ya ng'ombe fahali sio uhai rahisi. Hata kuua ng'ombe sio jambo rahisi. Piga picha ya ng'ombe ambazo zilikufa kwa sababu ya watu kujaribu kufunika makosa zao. Piga picha ya mbuzi waliokufa, maelfu na mamilioni ya mbuzi waliokufa, na maelfu na maelfu ya kondoo wasiokuwa na hatia, ili tu mwanadamu ajaribu kumrejelea Mungu. Lakini jinsi alivyotoa na kuua wanyama wasiokuwa na hatia, wanyama wakafa kifo cha uchungu na wakateketezwa kwa moto, dhamiri ya makosa na dhambi ikabaki tu. Ni hasara ya aina gani, watoto wa Mungu? Wanyama wasio na hatia walikufa. Sasa aliye na nguvu na aliye mkuu kuliko mnyama, mtoto wa pekee wa baba yetu mpendwa, apendwaye sana, akasema, Bwana, niko hapa, nitume. Isaya anasema, Isaya sura ya 6, ni nani atakayeenda kwa niaba yetu na ni nani huyo tutakayemtuma? Yesu mwana wa Mungu akasema, niko hapa Bwana, nitume. Thank you Lord. Hakuna wa mbinguni hata mmoja aliyestahili kushuka hapa ili kutuokoa. Hakuna angeliweza kutuokoa hata akipenda. Lakini huyu ambaye hakuwahi tenda hata dhambi hata moja na kosa hata moja, akashuka kwetu hapa duniani, akachinjwa kama mwanakondoo asiye na hatia, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye kuhukumu ulimwengu, bali katika mwanaye Yesu Kristo ulimwengu wote upate kuokolewa.
Yes, Lord.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu.
Yes, Lord.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mpendwa, usirudi nyuma. Ninakusihi kwa jina la Yesu. Wokovu wako umegharimiwa na uhai wa Mungu mwenyewe.
Yes.
Ninakuomba na kusihi kwa jina la Yesu, usiangalie nyuma kama mke wa Lutu.
Yes, Lord.
Usiangalie nyuma. Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia Baba wa rehema we, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Mwamba Inulia macho yangu na kuinulia juu. Tuamini sote na tuombe katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Thank you Lord. Umetufanikisha tena kuiona Pasaka ya mwaka huu wa 26. Kuna watu wengi walitamani kufika hapa, hawapo leo. Wengine hawawezi, ni wagonjwa. Umetusababisha sisi kusimama mbele zako Bwana na kukupatia sadaka ya vinywa vyetu, hata kutoa shukurani kwa kazi iliyofanyika msalabani. Maana ulikufa kifo cha mwili huu ili mwili wa dhambi upate kuhukumiwa. Maana imeandikwa, kile ambacho kimekufa kimekufa katika kutenda dhambi. Thank you Lord. Ulibeba uchungu kwa niaba yetu, ulistahimili uchungu wa msalaba kwa masaa mengi, ulitukanwa kwa niaba yetu, ulitemewa mate kwa niaba yetu, uliitwa majina yote kwa niaba yetu. Mfalme, walikupiga viboko kwa niaba yetu, ili iwapo kuna yeye ambaye anaugua ugonjwa kama ilivyoandikwa katika maandiko matakatifu Isaya 53 mstari wa 5, kwa mapigo uliyopigwa tumepona, kwa mapigo yako tumepona, na kwa damu yako iliyomwagika msalabani tumesamehewa dhambi na makosa yetu. Baba, tukubali kama jinsi tulivyo, tumeshuka, tunanyenyekea. Tuondolee dhamiri yoyote inayotuonesha sisi hatuitwi watoto wako. Tupatie dhamiri iliyo hai kwamba kwa toleo moja umewakamilisha wote wanaotakaswa. Nimekamilishwa, watoto wako hapa, wao wote wamekamilishwa kwa toleo la damu yako mara moja, na kila siku naendelea kutuosha. Utakaporudi tutafanana nawe. Hawa watoto wako watiwe nguvu kwa maneno haya, watiwe nguvu kwa maneno haya, wamshinde yule mwovu shetani. Ajapokuja kwa njia moja, akatoroke ndani yao kwa njia saba. Nimenena ujasiri wa Roho Mtakatifu juu ya vijana wetu. Nimenena ujasiri wa Roho Mtakatifu juu ya kina mama wetu mahali hapa. Nimenena ujasiri wa moto wa Mungu juu ya wazee tuliomo mahali hapa. Nimenena wimbo ndani ya watoto wadogo na wanaotambaa chini. Yesu, tumenena uwezo wa Mungu juu ya kanisa lako hapa. Yesu wetu, jidhihirishe kwa kila mmoja wetu tunapoingia mwezi huu, jinsi tumeingia mwezi huu wa nne, chochote ambacho kilipingana nasi tukakiweze kwa jina la Yesu. Chochote kilichoinua jina lake kujaribu kupingana nawe tukakiweze mwezi huu wa nne. Chochote kilichopata kujiinua ama mawazo yoyote yaliyotaka kujiinua kinyume cha jina la Yesu tukapate kuyaweza in the mighty name of Jesus. Tunaharibu ngome zilizotuangusha chini tangu Januari hadi mwezi wa tatu. Tunaharibu ngome za giza, tunaharibu ngome za kushindwa, tunaharibu ngome za vifungo aina zote in the name of Jesus. Kila ngome ikaharibiwe right now in the mighty name of Jesus the Christ. Kila pingu ya kifungo ikaharibiwe right now. Kila minyororo ikaharibiwe right now. Thank you Lord. Pando lolote ambalo hatukupanda tulipokuwa tumelala usingizi wa rohoni, Likapate kung'olewa in the name of Jesus. Pando lolote ambalo hatukupanda likapate kung'olewa. Pando la kuchanganyikiwa ukapate kung'olewa. Pando la kukataa mambo ya Mungu ukapate kung'olewa. Pando la kutoamini pata kung'olewa. Pando la ugumu wa moyo pata kung'olewa. Pando la hali ya umasikini pata kung'olewa. Pando la ibada ya sanamu pata kung'olewa. Chochote ambacho kilisimama kinyume cha jina lako right now, tunapokumbuka damu hii ya ondoleo la dhambi likapate kuondolewa. Nimetangaza dhamiri iliyo safi ndani ya kila aliye chini ya nyumba hii katika jina la Yesu. Tumetangaza dhamiri iliyo safi. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Kila kilichosema hujaokolewa vizuri, hicho ndicho tumekikataa. Kile ambacho kinasema haujaokoka vizuri, hicho ndicho tumekilaani right now. Kile ambacho kinasema wewe si mtoto wa Bwana, ndicho tumekipinga right now. Tumenena dhamiri iliyo safi mbele ya Baba yetu wa mbinguni right now. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Tukumbatie Bwana kwa mikono yako Yesu. Tukumbatie mwezi huu wa nne, tupe ushindi mkuu. Bariki watu hawa Bwana, bariki kazi zao Yesu. Waendapo kutana nao, warudipo kutana nao, wape ushawishi kwa wote wasioamini. Bwana ni asanti, Bwana ni asanti. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maana ni kwa Kristo Yesu tunaomba hata na kushukuru.
Amen.
Sote na tuseme Tupe Bwana shangwe.
Amen.
Thank you, Lord.